Zini lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Kweli lango ndiye
Yesu Bwana,
wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni
li wazi.
Yesu ndiye lango hili hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo,
tajiri na maskini.
Sema lango,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Lango, lango,
Lango, lango la mbinguni li wazi.
Turudie ya pili.
Yesu ndiye lango hilo, hata sasa li wazi.
Sikiza hapo tena.
Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Kweli
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Hili lango ni la raha,
Ni lango la rehema, kila mtu apitaye hana machozi tena.
Kweli
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Tukipita
Lango hilo tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima.
Kweli
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango,
Good to listen the message of that song.
Ni vema kusikiza ujumbe wa huo wimbo.
Just don't sing any song without listening to the word.
Usiimbe tu wimbo wowote bila kusikiza ujumbe ambao uko ndani ya huo wimbo.
Every time you sing a song, make sure you get the message of the song.
Kila wakati unapoimba wimbo, hakikisha kwamba unapata ujumbe ndani ya huo wimbo.
A song without a message is just noise making.
Wimbo bila ujumbe ni kupiga tu kelele.
And that's why we are singing this song.
Ndiposa tunaimba huu wimbo,
And now we can see
na kwa hivyo tunaweza ona ile lango,
the door. And this door is Jesus Christ himself.
na hili lango ni Yesu Kristo mwenyewe.
He's saying whether you are rich or poor,
Anasema kwamba wewe ni tajiri ama maskini,
whether you are young or old, there is a door for you.
wewe ni mdogo ama wewe ni mkubwa, kuna lango kwa ajili yako.
It doesn't matter whether you have money or you don't have money.
Haimaanishi ya kwamba uko na pesa ama huna pesa.
He's saying he's the door.
Anasema ya kwamba yeye ndiye lango,
And everybody will pass in that door.
kila mtu atapita lile lango.
Whether you carry a big luggage you are given.
Haijalishi kwamba unabeba mizigo mizito,
When you reach at that door, you will release your luggage on that door.
unapofika kwenye lile lango utaacha mizigo zako katika lile lango.
As you enter through the door, you will receive life.
Unapoingia katika lile lango utapata uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
I just love this song.
Anapenda wimbo sana.
Jesus doesn't care whether you are poor.
Yesu hajalishi na chochote. Wewe ni maskini,
The door is open for the poor people.
lango limefunguliwa kwa wale maskini.
The door is open for the rich people.
Lango limefunguliwa kwa wale matajiri.
The door is open for the young generation.
Lango limefunguliwa kwa wale wachanga.
And the door is open for the old generation.
Lango limefunguliwa kwa wale ambao ni wakubwa.
There is a door.
Kuna lango.
Jesus is the door.
Yesu ndilo lango.
And that is why today we are going to speak on the door.
Na ndiposa leo tunaenda kuzungumza kuhusu lile lango.
So many people don't understand
Watu wengi sana hawaelewi hili lango.
anything about the door. But today, we're going to learn something about the door.
Lakini leo hii anaomba tujifunze jambo kuhusu hili lango.
And I want us to understand what is the door.
Na nataka tuelewe nini ambalo ni hili lango.
This is just an introduction about the door.
Hii tu ni makaribisho ya kwamba kuhusu hili lango.
In our houses, we see doors.
Katika nyumba zetu tuna milango.
In hospital, we see doors.
Katika hospitali kuna malango.
In the police station, we see doors.
Katika polisi kuna lango.
In churches, we see doors.
Kanisani kuna malango.
In the cells, we see doors.
Kule korokoroni kuna lango.
In the mortuary, we have doors.
Kule kwenye zahanati kuna lango.
Everywhere before you access,
Mahali popote pale kabla uingie
you must pass through the door.
lazima upite kwenye lango.
Even in the toilet, in the bathroom, you need to pass through the door.
Hata chooni, hata kwenye bafu lazima upite kwenye lango.
You cannot access the bathroom without a door.
Hawezi ingia kwenye bafu bila lango.
You cannot access your house without a door.
Hawezi ingia kwenye nyumba yako bila lango.
You cannot access your plot.
Hawezi enda mahali ambapo kuna shamba lako, lazima kuwe lango mahali.
No, there is a door everywhere. And I want us to understand what is a door.
Na nataka tuelewe ya kwamba lango ni nini.
We are going to see it in two dimensions.
Tunaenda kuona katika njia mbili.
And one, a door is a point of access.
Ya kwanza, lango ni mahali ambapo unapitia.
A door is a point of access.
Lango ni mahali ambapo unapitia.
When you came to this church, you access a door, and now you are in the church.
Wakati ambapo uliingia kanisa, ulipitia kwenye lango, na sasa uko ndani ya kanisa.
When you are living in the house, you access the door of a car, a door of a car,
Mahali ambapo unaishi nyumbani, ulipita kwenye lango kwanza, lango la gari, hata penye gari,
even a matatu. That's why you entered in.
ndio maana ukaingia ndani.
So a door is a point of access.
Na kwa hivyo lango ni mahali ambapo unatumia kupitia.
So at the times you cannot access somewhere
Wakati mwingine huwezi pita mahali, lazima upite kwenye lango.
till you go through the door. You cannot access the office till you have to pass through the door.
Na huwezi fika ofisini, lazima upite kwenye lango.
So the door is a point of access.
Kwa hivyo lango ni mahali ambapo unatumia kupita.
It is an entry.
Hapo ni mahali pa kupitia.
The door is an entry.
Lango ni la kupitia.
Whether you enter or you exit, it is a point of entry or exit.
Labda unaingia ama unatoka nje, ni mahali pa kupitia ama kutoka.
It determines the movement
Katika kiroho Na katika kimwili.
and physically. So we are going to learn about the door spiritually
Nianze kuhusu ya kwamba lango la kiroho
and also physical door.
Na lango la kimwili.
Doors represents opportunities.
Lango linaashiria nafasi.
Doors represent opportunity.
Lango linaashiria nafasi.
When we pray, God open my door.
Napoomba ya kwamba Mungu fungua lango langu.
God open the door of business.
Mungu fungua lango la biashara.
God, I need a job. Can you open a door?
Mungu nahitaji kazi, fungua lango.
It's a point of access to your job.
Ni mahali ambapo unapitia kufikia kazi yako.
So we have two dimensions of doors.
Kwa hivyo tuna njia mbili za lango,
Spiritually and physically.
ya kiroho Na ya kimwili.
And I have said it represents opportunity.
Anasema ya kwamba inaashiria nafasi nzuri.
The other one, it represents transition.
Ingine inaashiria ya kwamba kutoka katika hali moja hadi nyingine.
Yes, the door represents transition.
Lango linaashiria ya kwamba unatoka katika hali moja na kupanda katika hali nyingine.
And the other point, door show us the decision.
Ingine inaashiria ya kwamba lango linatuonyesha ya kwamba huu ndio uamuzi ambao nimefanya.
Yes, that is what we learn about the door.
Hilo ndilo ambalo tunasoma leo kuhusu lango.
Furthermore, we know it is an access.
Zaidi ya yote najua ya kwamba ni nafasi ya kupita.
Now, what is a door?
Nini lango?
Before we preach, let us learn what is a door.
Kabla ubiri tusome nini lango.
A door is an entrance into a new season.
Lango ni nafasi ya kupita katika majira mapya.
It is a door
Ni lango Ya kupita.
to access. Is a door to access
Ni lango la kupita
into new season.
kufika pale Kufika pale pa wakati mpya.
You cannot access new season
Hawezi fikia majira mapya
without going through the door.
Bila kupita kwenye lango.
To access new season of life,
Kupata majira mapya ya maisha,
you have a door you need to access.
Lazima kuwe na lango unafaa upitie.
So a door, it is an entrance
Kwa hivyo lango ni mahali pa kupitia
to a new season.
Kwa majira mapya.
The other way, a door is a gateway to opportunity.
Kwa njia nyingine, lango Ni lango la kupata nafasi nzuri.
That is the meaning of a door.
Hilo ndilo maana ya lango.
A gateway to opportunity.
Ni lango ambalo linakupitisha katika nafasi nzuri ya maisha.
Also a gateway to challenges.
Hata ni lango ambalo linakupeleka katika
Changamoto.
Changamoto.
So you may access a gateway to opportunities
Unaweza pitia lango ambalo linaenda katika nafasi nzuri za maisha,
or a gateway to challenges.
Ama nafasi ya kufika katika changamoto.
So a door, in other points, is a point of decision.
Lango maana nyingine ni kwamba ni nafasi ya kufanya uamuzi.
Every time you sit down and think about something,
Wakati ambapo unakaa chini na kuanza kuhusu jambo,
it means you are looking for a door.
inamaanisha kwamba unatafuta lango.
So a door is the point of decision.
Kwa hivyo lango Ni nafasi ya mahali pa kufanyia maamuzi.
Every time you decide to do something,
Mahali popote ambapo unaamua kufanya jambo fulani,
you are accessing a door.
Unatafuta njia ya kupitia.
Hello? So that is what we mean by a door.
Kwa hivyo hilo ndilo anamaanisha kuhusu lango.
Every time you sit down and you start thinking and making decisions,
Kila wakati unakaa chini na kuanza kufanya maamuzi,
and when you stand up and go with the decision,
na unasimama na kwenda na huo uamuzi,
that decision is a door.
Hiyo uamuzi ni lango.
Because you have decided to go where you are going now.
Kwa hivyo maana kwamba umeamua kwenda mahali ambapo unaenda sasa, Namaanisha kwamba umeamua kwenda kanisani.
You have decided to go to church. That is a door through to access your church.
Hilo ndilo lango ambalo unapitia kufika kanisani.
So a door is a decision.
Kwa hivyo lango ni uamuzi.
Hallelujah.
Amen.
I just want to talk about two types of doors.
Nataka kuongelea kuhusu aina mbili za lango.
Door number one.
Lango la kwanza,
We have an open doors.
Lango ambalo limefunguliwa.
This is one type of a door first.
Hili ni aina moja ya lango.
Under that type,
Chini ya hilo lango
we have open doors.
kuna lango ambalo limefunguliwa.
Under the open doors, we learn that there is opportunity,
Chini ya hilo lango ambalo limefunguliwa kuna nafasi nzuri, hata kuna kibali.
favor. We have opportunity and favor.
Kuna nafasi na kuna kibali.
Number two,
Ya pili,
the doors of faith.
lango la imani.
For you to have faith, just know that is the door
Ili uwe na imani, ujue ya kwamba hilo ni lango
to receive what you are looking for.
kupata kile ambacho unakitarajia.
So we have door of faith.
Kuna lango la imani.
So when you don't have faith,
Wakati ambapo hauna imani,
you have no door in life.
hauna lango katika maisha yako.
When you pray and you don't have faith, then you have no door to enter into what you want.
Unaomba lakini hauna imani. Kwa hivyo hauna lango la kukuingiza kwa kile kitu ambacho unakitaka.
When you lack faith, you have no door.
Wakati ambapo unakosa imani, hauna lango.
So faith is one of the doors.
Kwa hivyo imani ni moja wapo ya lango.
I know many of us don't understand our faith is the door.
Najua kwamba wengi wetu hatuelewi ya kwamba imani yako ni lango.
Because you might have nothing in the house.
Kwa sababu unaweza kuwa huna chochote katika nyumba yako, lakini kwa sababu uko na imani, kupitia hiyo imani
But because you have faith, through that faith, you will receive what you are praying for.
utapata kile ambacho unakiomba.
So it is a door to access where you will receive your need.
Kwa hivyo ni lango ya kupitia, ya kufikia mahali ambapo utapokea matumaini yako.
So your faith is your door.
Imani yako ni lango lako.
You can read Acts of the Apostle chapter number 14 verse 27.
Matendo ya Mitume 14
27.
mstari mdogo wa 27.
So when you have faith, it is your door.
Wakati ambapo una imani, hilo ni lango lako.
Tell your neighbor, now I have seen my door.
Ambia jirani yako, sasa nimeona lango langu.
Tell your neighbor, I'll never struggle. Now I understand my door.
Sitahangaika, ninajua lango langu.
My faith is my door.
Imani yangu ni lango langu.
Harakisha.
Matendo ya Mitume 14:27 inasema, hata walipofika walikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Bwana abariki neno.
Door of faith.
Malango ya imani.
Every time you give testimony
Wakati ambapo unapeana ushuhuda
about what God has done to your life,
kwa kile ambacho Mungu amekitenda katika maisha yako,
when you witness what God has done into your life,
wakati ambapo unashuhudia kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako,
you provoke God to open the door of faith.
unafanya Mungu aifungue malango ya imani.
So when you have nothing and you testify about God, you are provoking him to give you a door of faith.
Wakati ambapo hauna chochote na unatoa ushuhuda kuhusu Mungu, unamfanya Mungu akupe lango la imani.
These people came together and they were telling the church what God had done.
Hao watu walikuja pamoja na wakawa wanaambia kanisa kile ambacho Mungu amekifanya.
After them sharing, the Bible says God opened a door of faith.
Baada ya pale kushiriki, Biblia inasema ya kwamba Mungu akafungua lango la imani.
So the church did not have a door, but until they shared the testimony,
Kwa hivyo kanisa halikuwa na lango baada tu ya wale kukuwa na ile ushuhuda,
and the Lord gave them a door of faith.
Mungu akawapa lango la imani.
Listen, church, every time you share what the Lord has given you, you will be opening a door to the person you are sharing to.
Sikiza kanisa, kila wakati unaposhiriki kile ambacho Mungu amekupatia, utakuwa unafungua lango kwa yule ambaye unashiriki.
When you visit a sick person,
Unapokuwa umetembelea mtu ambaye ni mgonjwa,
you tell a sick person, I saw God healing.
unamwambia kwamba niliona Mungu akiponya.
Now a sick person has no door of faith.
Kwa hivyo huyu mgonjwa hana lango la imani, lakini wakati ambapo unamwambia
But when you tell him, I saw God healing somebody, and he can heal you, the Lord will open the door of faith, and the sick person will receive healing.
nilimuona Yesu Mungu akiponya na anaweza kukuponya pia na wewe, Mungu atafungua lango la imani na yule mgonjwa atapokea uponyaji.
Every time you share a testimony, you are taking a door to somebody.
Hali ambapo unasema ushuhuda, unachukua lango kwa mtu,
You are helping that person to access a door of healing.
unamsaidia yule mtu kufikia lile lango la Ni msingi ya kuinua lango.
to raise a door. I say your testimony is a foundation to bring a door in your family.
Ushuhuda wako msingi ya kuleta lango katika familia yako.
When you stop sharing testimony,
Unapoacha kusema ushuhuda,
you are locking people outside.
unafungia watu nje.
Because you can meet somebody who is sick
Unaweza kukutana na mtu ambaye ni mgonjwa
and he is hopeless.
na hana matumaini tena, na anaona kifo peke yake,
He's seeing death. But you have seen what God did.
lakini wewe umeona kile ambacho Mungu alikifanya.
You need to tell that person, you are sick here.
Inafaa umwambie yule mtu, wewe ni mgonjwa hapa, lakini pale nyuma nilikuwa mgonjwa na Mungu akaniponya.
Some time back, I was sick and the Lord healed me. He can heal you.
Hata pia na wewe anaweza.
You will be opening a door.
Utakuwa unafungua lango, utaona yule mgonjwa na kusikiza kwa mambo mengine, anapitia lango ya uponyaji wake.
You will see the sick person listening to you. In other words, he's accessing the door of his healing. Hallelujah.
Haleluya!
Your testimony will provoke God to open a door of faith.
Ushuhuda wako itafanya Mungu afungue lango la imani.
So just know every time you have faith,
Jua ya kwamba wakati wote ambapo uko na imani, hilo ni lango lako.
that is your door. Anything you are looking for, go through your door.
Kile ambacho unakitafuta, pitia lango lako, pitia lango lako.
I say go through your door. And that's why the Bible says, faith
Na ndiposa Biblia inasema imani ni
is believing what you have not seen.
kuamini kile ambacho haujakiona,
Then you don't know it.
hata ukijui.
Faith will bring it unto you.
Imani itakuletea.
So faith is a door.
Kwa hivyo imani ni lango.
Tell your neighbor, now I understand my door.
Mwambie jirani, sasa naelewa lango langu,
I will no longer struggle again.
sitahangaika tena,
I have a door to access whatever I want in life.
nina lango la kupitia kile ambacho ninakitaka kwa maisha yangu.
So faith is one of the door.
Imani ni moja wa lango,
And we have closed doors.
na kuna malango ambayo yamefungika.
So we saw open doors.
Tumeona malango ambayo yamefunguka, tumeona lango la imani,
We have seen doors of faith. And we have closed doors.
na kuna malango ambayo yamefungwa.
The closed doors represents protection.
Malango ambayo yamefungwa inasimamia
Protection, ulinzi.
ulinzi,
The other part also, it represents delay.
inaashiria ya kwamba kuchelewa,
Kuchelewa. The other part, it shows redirecting.
inamaanisha ya kwamba mahali pengine na kukuelekeza mahali.
Kukuelekeza. So closed door
Malango ambayo yamefungwa ina nafasi tatu: ya kukinga, ya kuchelewesha na ya kukupelekeza njia.
has three items: protection, delay, redirection. That is the closed door.
Hilo ni lango ambalo limefungwa.
And here there is something that will challenge you.
Na hili ni kuna jambo ambalo itakutia changamoto kutoka katika lango ambalo limefungwa katika lango ambalo
From a closed door to a locked door. Lokiwa. Eh? Kufunga. Eh? Sasa hapo ndio kizungu inatusumbuanga, to lock.
kufunga,
Kuna mlango, the door has been closed but not locked.
imerudishwa, imerudishwa,
Kuna mlango imerudishwa
na ingine imefungwa.
na ingine imefungwa. Ambia jirani sasa, elewa milango.
Elewa hilo lango.
Ambia jirani sasa tuanze kuelewa kuna mlango ya kurudishwa, kuegezwa, si ndio? Alafu kuna waku.
Kufungwa,
So tumetoka kwa ule ya kuegeza, inamaanisha it is a delay, ya?
ya kuegeza. Aha.
Ya kuegeza inamaanisha sio hii, pita ile njia. Ya kuegeza inakwambia hapana, ngoja kwanza. Sio kama tunaelewa. And now we have a locked door.
Na kuna lango ambalo limefungwa kabisa,
It means it has been locked with a key.
namaanisha kwamba imefungwa na kifunguo, imefungwa na kafuli.
It has been locked with a padlock. So a locked door,
Kwa hivyo lango ambalo limefungwa, hili lango inahitaji funguo.
this door requires keys. A closed door, it doesn't require any key.
Lango ambalo limefungwa hahitaji kifunguo, lakini lango ambalo limefungwa inahitaji kifunguo.
Kifunguo. But a locked door requires a key. Ambia jirani, elewa hizi vitu viwili. Kuna lango alihitaji kifunguo sababu imeegezwa. Imeegezwa tu, lakini kuna lango limefungwa ili ufike Unahitaji ufunguo.
Funguo.
So that is a door again, locked door.
Hilo ni lango pia ambalo limefungwa.
Requires a keys like prayer and faith.
Linahitaji kifunguo kama maombi na imani.
The locked door requires keys like prayer
Lango ambalo limefungwa linahitaji funguo kama maombi na imani.
and faith. So we have some doors you cannot access minus prayer.
Kuna malango mengine hawezi pita kama huna maombi.
These are the locked doors.
Haya ni malango ambayo yamefungwa.
And we have doors that are locked you can't access without faith.
Wengine kuna malango ambayo yamefungwa huwezi pitia bila imani.
And now we have wrong doors.
Na kuna malango ambayo ni
Ile ya kukosea, mi wrong door.
malango ya kukosea. Umekosea mlango.
Wrong door. Umekosea mlango. Unaona venye walimu wanatufanya maneno. Wrong door leads to destruction.
Inaelekeza kwa uharibifu
Ama lango mbaya, milango mbaya, si ndio?
ama mlango mbaya
Tumia tu hiyo tuko nayo, tumia tu. Mlango usio sawa. Thank you pastor. Kumbe ulifika huko. Unatudanganyanga huku kukutana na mwalimu. Mlango usio sawa.
sio sawa.
It directs you to destruction.
Inakuelekeza katika maharibifu.
So that is one type of a door.
Hilo ni aina moja ya lango.
I have been explaining in that door, we have so many doors.
Kuna amelikuwa akieleza katika hilo lango kuna malango mengi.
Now we want to see
Na nataka tuone
work of different doors.
kazi ya kila lango.
We have physical doors.
Kuna lango la kimwili
Provide security and protection.
inapeana ulinzi,
Yeah, ni ulinzi wewe achilia.
inapeana ulinzi.
Yeah. The door of your house,
Lango la nyumba yako inakupa ulinzi na inakulinda.
it gives you security and protection. Hallelujah.
Amen.
That is a physical door.
Hiyo ni lango la kimwili.
It controls the access.
Inakusaidia kupita na kutoka.
Yeah. If somebody wants to come in, that physical door is able to control the access.
Mtu anapotaka kuingia, hilo lango la kawaida linaweza kutumika kama nafasi ya kupita.
So when somebody wants to pick anything in your house,
Kwa hivyo mtu akitaka kuchukua kitu chochote katika nyumba yako,
that door will control.
hiyo lango litamsaidia.
It will lock him out
Itamfungia nje ama imsaidie kuingia ndani.
or allow him in. Let me give a short example.
Acha kupatie mfano mdogo.
Even if you are in a single room, you have a door to bedroom.
Hata kama uko katika nyumba ambayo ni ya
My friend, in a single room, you have a door that,
kuna lango ambalo linakuelekeza katika mahali pa kulala.
yes, it controls.
Inakuelekeza.
That curtain is your door.
Hiyo pazia ni mlango wako.
It controls your visitor not to access your bed
Inasaidia wale wageni wasiende katika kitanda chako ama kwenye jikoni.
or your kitchen. Ambia jirani, wacha kudharau bwana, uko na mlango. Physical door.
Mlango la kimwili
It controls the access.
inakusaidia kutoka ama kuingia.
It separates the environment.
Inagawanisha maeneo,
That is sitting room.
mahali pa kukulia na mahali pa kulala.
This is bedroom. So you stay in a one bedroomed house.
Kwa hivyo unakaa katika nyumba ya room moja.
So when you use your common sense very well,
Wakati ambapo unatumia akili zako vizuri,
your curtain is able to give you two rooms.
pazia yako inaweza kukupatia nafasi mbili katika nyumba moja, na inakuongezea bado jikoni.
And it adds you a kitchen. Tell your neighbor he stays in self-contained house. Because it is able to separate.
Kwa hivyo inaweza kukutenganisha.
That is sitting room.
Pale ni mahali pa kulia, hapa ni mahali pa kulala, na hapa ni mahali pa kupikia.
This is bedroom. And this is kitchen. Tell your neighbor you are rich.
Mwambie jirani yako wewe ni tajiri.
Mwambie you are rich. With your naked eyes, you will see it is a single house.
Wewe kwa macho yako ambaye ni ya kimwili utaona ya kwamba ni nyumba moja.
Can you change your eyes now? Can you see you live in one bedroom house?
Kwa hivyo ambia macho yake unaona kwa unaishi kwa.
Touch your neighbor, tell your neighbor, I live in one bedroom house.
Aye. It's in one bedroom. Because there is a door that separates. Kwa hivyo I'm preaching, everybody here lives in the lowest house is one bedroom house.
Kila mtu anaishi katika nyumba ambayo iko na bedroom na iko na kitchen.
Yes. Tell your neighbor, I'm blessed.
Nimebarikiwa.
You can see Damaria waongei, Damaria uongei. Kumbe nyinyi ni matajiri hivyo. Eh? Huko umejua? Hiyo curtain ni mlango bwana. Hakuna mtu anaweza access. The Bible says that door separates.
Biblia inasema ya kwamba hilo lango linatenganisha.
Even if you stay in that house, whether you are alone, I want to show you how that door separates things.
Hata unapoishi katika hilo nyumba, wewe uko peke yako. Anataka kuonyesha kwamba lile lango vile ambavyo linagawanisha mambo.
After cooking, you don't put your food in bedroom.
Baada ya kupika, haweki chakula kwenye kitanda, peleka kwenye meza, mahali ambapo ni pa kukulia.
You take it to the sitting room. Where is the dining room? You go and eat there.
Nenda kukulia pale.
So you stay in the house in the dining and sitting room.
Nakaa kwa nyumba ambayo iko na mahali pa kulia.
Yes. If I'm lying, why are you not putting your food on your bed? Why are you taking? Ni single room lakini unang'ang'ana kuweka meza. It means
It's a door to everywhere.
wangapi matajiri wako hapa? Gonga jirani, mwambie jirani, wewe ni tajiri, sikuwa najua. Because that house has a kitchen
Maana hiyo nyumba iko na jikoni,
and it has a sitting room
na iko na mahali pa kulia,
and it has a bedroom.
na kuna mahali pa mapumziko.
And if you don't forget, that house has a bathroom.
Na msiposahau, hiyo nyumba ina mahali pa kuogea.
It has a bathroom inside.
Kuna mahali pa kuogea ndani.
Another time we are changing it to a self-contained house.
Wakati mwingine tunaweka katika nyumba ambayo iko na kila kitu ndani.
So God bless you, those who people live in a self-contained house.
Mbarikiwe wale ambao wanaishi katika nyumba ambayo iko na kila kitu ndani. Simama kwa beshe nyingine unaoga.
Yeah, that is self-contained. You can see people vile wanajua. It's a self-contained room. How many of us are blessed here? If you know you are living in a self-contained, can you lift up your hand? You are blessed. Thank you. God bless you. God bless you.
Barikiwe sana.
You are graduating now. Yes.
Unaenda viwango vingine.
So the door gives restriction.
Kwa hivyo lango linapeana utofauti.
So when you want to take a shower in your bathroom,
Kwa hivyo wakati ambapo unataka kwenda kupata kuoga katika bafu lako, unafunga lango ili mtu asiingie.
you lock the door. For somebody to access, he has to wait till you come out of the bathroom.
Lazima angoje. Lazima umalize kazi ambayo ulikuwa unafanya.
Oh! I'm teaching about door.
Anafunza kuhusu lango.
Hey. Hakuna matajiri kama nyinyi. That is a self-contained house.
Nyumba ambayo ina kila kitu.
You want to shower in.
Nataka kuoga pale ndani.
You want to cook there.
Ukitaka kupika pale ndani.
You want to eat there.
Ukitaka kula pale ndani.
After eating, you go to the kitchen, you are there.
Mahali pale jikoni uko pale.
You still have a room for laundry.
Unaenda hata kuna mahali ambapo unaoshia nguo.
Yes. It's a self-contained house.
Mahali ambapo nyumba iko na kila kitu ndani.
My friend, if you wash clothes in your house, that is a laundry room.
Wakati ambapo unaoshia manguo nyumba yako, ndani ya nyumba hapo ni mahali pa kuoshea uko nayo.
So your single house has many rooms.
Nyumba yako hiyo hiyo moja iko na mahali pengi pa kufanyia kazi tofauti.
The same same house, it has a shoe rack place.
Mahali pale pale kuna mahali pa kuweka viatu.
You can understand, you can put them under your bed. That is a shoe rack place.
Unaweza weka chini ya kitanda.
Place everything under the bed. It's a shoe rack.
Hapo ni mahali pa kuweka viatu.
I'm trying to organize your house.
Kachi nyuma ya mlango.
Tell your neighbor you are not poor.
Wewe si maskini.
Tell your neighbor you are not poor, my friend, you are lying.
Mimi jirani, wewe si maskini.
Tell your neighbor you are lying. Wewe ni muongo, wewe sio masikini.
Next time nikusikia unaniambia unaishi single room. Nikukuta unaniambia unakaa single room. Nani anakaa single room? Unaona kila mtu hapa, unaona? Kila mtu. Self-contained. It contains everything.
Ina kila kitu ndani.
It contains everything.
Ina kila kitu ndani.
So let me talk about satanic door.
Kwa hiyo wacha ongelee kuhusu lango ambalo ni la kishetani.
Oh, before I finish, let me talk about spiritual doors.
Kabla malize lango la kiroho.
This is godly doors
Hili lango ambalo ni la kimungu, ambalo limefunguliwa na Mungu
opened by God, and it brings peace and blessing.
na inaleta amani na baraka.
The spiritual door is a door that brings blessing and is a door that brings peace.
Lango ambalo ni la kiroho ni lango ambalo linaleta baraka na ni lango ambalo linaleta amani.
That is another type of a door.
Hilo pia ni aina nyingine la lango.
Third type of a door is satanic door.
Ya tatu ni hili, ni lango ambalo lina kishetani,
Open through sin.
inapitia kupitia dhambi,
That is a door.
inafunguka kupitia dhambi. Hilo ni lango, hilo ni lango la kishetani.
That is satanic door. At the times you might operate under satanic door.
Wakati mwingine unaweza fanya kazi chini ya lango la kishetani,
Always you do your things through satanic door.
unafanya mambo yako kupitia lango la kishetani.
Every time you are jealousy of your friend,
Wakati mwingine unapokuwa na ile wivu na kwa rafiki yako, ile hiyo ni dhambi na hiyo ni lango,
that is a sin. And that is a door. And it can block you from serving God.
inaweza kukufungia kupitia kumtumikia Mungu.
Because you are using a wrong door to worship God.
Unatumia lango ambalo si nzuri kumtumikia Mungu,
Satanic door.
lango ambalo ni la kishetani.
You want to know you have a satanic door in your life.
Nataka kujua uko na lango la kishetani katika maisha yako.
When you hate your neighbor, that is a satanic door.
Unachukia jirani yako, hilo ni lango la kishetani.
Ambia jirani hapo niliokoka sina mlango huo. When you envy others, that is a satanic door.
Unamsikilia mwingine wivu, hilo ni lango la kishetani.
So godly door brings peace.
Lango la kimungu linaleta amani.
Satanic door operates through sin.
Lango la kishetani linatumika kupitia dhambi.
It brings bondage and confusion.
Inaleta utumwa, inaleta kuchanganyikiwa.
So every time you find yourself you are confused,
Wakati mmoja unapojipata umechanganyikiwa,
just know you are operating through satanic door.
jua ya kwamba unatumika kupitia lango la kishetani.
Hallelujah.
Amen.
Confusion means you operate under satanic door.
Kuchanganyikiwa inamaanisha kwamba unatumika kupitia lango fulani la kishetani.
Let me teach you one thing. I taught it and let me repeat again.
Akufunza alikufunza, wacha rudie tena.
Whenever you get your salary and you hold your money, let me show you the door you go through.
Wakati ambapo unapata mshahara wako na unashikilia pesa zako, anakuonyesha ile lango ambalo unalipitia.
You walk through satanic door.
Unapitia nini lango la kishetani.
That's why when you go to supermarket,
Wakati ambapo unaenda kwenye mahali pa kununua vitu bidhaa,
because you use the wrong door,
kwa hivyo kwa sababu ulitumia lango ambalo ni mbaya,
you will be confused in that supermarket.
utachanganyikiwa pale mahali,
You will be confused in the market
utachanganyikiwa pale pahali,
because you use the wrong door.
kwa sababu ulitumia lango ambalo si nzuri.
And because you are confused, because you enter the wrong door, a satanic door, because you are confused, you will find yourself buying things that you didn't plan for.
Kwa sababu umechanganyikiwa, ulipitia lango ambalo si la kweli, lango ambalo ni la kishetani. Kwa sababu umechanganyikiwa, utajipata unanunua vitu ambavyo haukupangia.
It means you are operating through the satanic door.
Maanisha kwamba unatumika na lango ambalo la kishetani.
It misuses your money.
Inatumia pesa yako vibaya.
You buy what you don't like.
Unanunua kile ambacho hukipendi.
When you reach in the house, you will not use it.
Unapopita pale nyumbani hautatumia.
That is the wrong door you used.
Hilo ni lango mbaya ambalo ulitumia.
Tell your neighbor, wewe uliokoka upitiangi hiyo. Vitu zako zote ni mpango. Kwani kuna watu hapa wakishika pesa wanakuanga confused wakienda soko. Unanunuanga kile, yani because umetumia the wrong door. That's why we say we have godly door. It gives you peace.
Kuna lango la kimungu ambalo linaleta amani
And it gives you blessing.
na inakuletea baraka.
When you buy something, should be a blessing to you.
Unaponunua kitu yafaa iwe baraka kwako.
That is godly door.
Hiyo ni lango la kimungu.
And satanic door, it brings confusion.
Na lango la kishetani inaleta kuchanganyikiwa.
You buy what you don't need in your house.
Unanunua kile ambacho hauhitaji kwenye nyumba yako.
And from there you will have spent all your money.
Na kutoka pale umetumia pesa zako zote.
You can come to church, but you are using satanic door of confusion.
Unaweza kuja kanisani, lakini unatumia lango la kishetani la kuchanganyikiwa.
You can sit in the church, but you are using a satanic door.
Unakaa tu kanisani, lakini unatumia lango la kishetani.
When you try to access godly door, satanic door is locked.
Unapojaribu kupitia lango la kimungu, lango la kishetani limefungika.
You cannot come out to access godly door.
Hawezi toka nje kupita katika lango la kimungu.
And that's why you can struggle also in giving and doing anything in church.
Ndio maana unaweza hangaika sana kutoa kitu chochote kanisani.
If you have satanic door,
Unapokuwa na lango la kishetani,
you cannot work on your church.
hauwezi fanya kazi kanisani mwako.
You will only work on whatever belongs to you.
Utafanya kitu kwa kile ambacho kinakuhusu wewe,
And also whatever you do will not help you.
na kile ambacho unakifanya hakitakusaidia,
And you find yourself confused.
na unajipata umechanganyikiwa.
Am I talking to people?
Anaongelesha mtu,
But you guys, you are blessed.
lakini nyinyi mmebarikiwa.
Because when you get your money, you sit down and you do budgeting.
Unapopata pesa zako, unakaa chini unafanya mpangilio, unaenda kununua kile ambacho umekipangilia.
And you go buy what you have purpose to buy. You don't waste your money.
Hauharibu pesa zako.
Give your neighbor a high five, my dear neighbor.
Patie mwenzako salamu kubwa, mwambie unatumia lango ambalo ni nzuri.
You always use the right door. So I want you to understand the door that you are operating from.
Anataka ile kile lile ambalo lango ambalo unatumia.
You can be prayerful, but you are in a wrong door.
Unaweza kuwa mwombaji sana, lakini kwa katika lango ambalo si nzuri.
Hey. Kuna watu huko. Kwani hiyo mlango ni kama yenu? Kwani hiyo mlango ni yako? Have you ever gotten money and you go to supermarket, you don't have something you are going to buy?
Unapata pesa unaenda kwenye supermarket, hauna kitu unaenda kununua.
The wrong door will tell you, even if you don't have what to do, just carry your money and go out.
Lango ambayo si nzuri nakwambia beba tu pesa yako na utoke nje.
That is a satanic door.
Hilo ni lango la kishetani.
So you can even withdraw money, but you don't have something you are going to do.
Unatoa tu pesa lakini hauna kitu cha kukifanyia.
You just feel like walking with it around.
Unasikia tu vizuri ukitembea nayo kwa mfuko.
That is satanic door. You walk with the money and you have no purpose of using it.
Hilo ni lango la kishetani la kutembea na pesa na hauna jukumu la kulitumia.
Those are types of doors.
Hiyo ni aina ya lango.
Hapo mko sawa? Kwani mnatokanga na pesa na hamna mipango? You know, if you are here na unanunuanga tu nguo bila kupangia. Godly door unakaanga chini na unapanga next month nitanunua hii nguo. Satanic door hakuna kupanga, unaamkanga ukienda kuleta. Na tena ukishanunua haikupendezi unatupanga. Godly door, if you want to have a good suit, unapanganga vile utanunua suit.
Lango la kimungu, ukitaka kuvaa nguo nzuri unaipangia.
Satanic door, you will go pick anything
Ya kishetani utaenda kuokota chochote kile na unavaa mara moja na unaitupa.
and you put it at once and you drop it. If you have here, you have a cloth that you bought and you used it once
Kama uko hapo uko na nguo ambayo ulitumia mara moja na uipendi tena,
and you don't like it, just know you used the wrong door.
elewa tu ya kwamba ulitumia lango ambalo ni mbaya.
I'm telling you, you used the wrong door.
Ulitumia lango ambalo si la, ulitumia lango mbaya.
I'm repeating, you used the wrong door. Hey. Siniambie amen, pastor. Satanic door is a door of confusion.
Lango la kishetani ni lango ambalo ni la kuchanganyikiwa
And it puts you into bondage.
na inakuweka katika utumwa.
The godly door brings blessings
Lango la kimungu linaleta baraka, inaleta amani katika mawazo.
and peace of mind. You know, some of us, when we get money, our mind is confused.
Wengine wetu tukipata pesa tunarukwa na kichwa.
And if you want to understand your mind, you use the wrong door.
Ukitaka kuelewa mawazo yako unatumia lango mbaya.
After receiving your money, you will count your money.
Unapokea tu pesa zako, unaanza kuhesabu, unaenda kwa nyumba, kabla hujafanya chochote unakaa chini tena, tena unahesabu tena, unaiweka
You go in the house. Before you do anything else, you sit down again and you count again. You put it somewhere.
Count your money.
Mara 10.
It means yes, you pray,
Inamaanisha kwamba ndio unaomba, lakini katika utumwa.
but you are in a bondage. It means financial bondage.
Inamaanisha kwamba katika utumwa wa kifedha.
You cannot plan your things because you are using a wrong door.
Hauwezi pangilia mambo yako kwa sababu unatumia lango ambalo si nzuri.
Unaonaje tuachie hapo ama ikoaje? Ukiwa tu hapa na unahesabu pesa yako tu na uko peke yako na ni wewe unajua mahali umeficha. Mpaka una change kwa hii kibeti, unatoa hii kibeti, unaweka kwa hii kibeti, unaona bado haitoshi vizuri. Unatoa, unasema na nilihesabu vizuri kweli. My friend. Unajua ni mwanaume, unajua mwanaume uko hapa. Unapanganga pesa kwa kibeti, lakini tena ukienda mahali unasema ah, siamini. Unatoa tena. Unahesabu vizuri, tena unarudisha. Unafunga kibeti, unaweka. Tena unafika unataka kununua kitu tena bado hakuna. Sidhani kama hii pesa inatoa, wacha nihesabu tena. Tena unahesabu na pesa ni yako. Hakuna mwenye alikuhesabia. Uza jirani unajihesabianga hivyo mara ngapi? Eh? Nauliza kwani ni wote mnafanyanga hivyo? Mko kwa hiyo mlango. Hiyo mlango na mnapita. Oh no no. So that's why even if you pray,
Ndio maana hata wakati ambapo unaomba,
because you are operating under satanic door,
kwa sababu unatumika katika lango ambalo la kishetani,
it will never allow you to use your money well.
haitawahi kukuruhusu utumie pesa zako vizuri.
It will confuse you and misuse your money.
Itakuchanganyikisha na ikutumie pesa zako vibaya.
I was not much in that.
Hakuwa ende ndani kabisa.
But I feel like now you are there now.
Nahisi ya kwamba sasa uko mahali pale.
Door, satanic door is a door that brings confusion.
Lango la kishetani linaleta kuchanganyikiwa na unajifunga pale.
And you are bound there. Huh? Hakuna. Hakuna mtu anaweza nimevia hivi. Siwezi sema kama mnaniona, mnaniona tu. Are we in that trouble?
Tuko katika hizo shida,
Kwani are we in that trouble? Are we in that bondage?
tuko katika ile utumwa,
We operate under that door.
tunatumika katika hilo lango.
You need to come out of that door.
Inafaa utoke katika hilo lango.
I say you need to come out of that door.
Anasema ya kwamba inafaa utoke katika hilo lango ili mshahara wako ukusaidie toka kwenye hilo lango, pesa zako zikusaidie toka katika hilo lango.
For your salary to help you come out of that door. For your money to assist you come out of that door. When you see you hold money and confusion comes,
Unapoona kwamba unashika pesa na kuchanganyikiwa kunaingia,
at the times when you expect your money, that's when you receive a phone call from home.
wakati mwingine unatarajia pesa zako, hapo ndipo unapata simu kutoka nyumbani, kitu mbaya kimefanyika, na unangojea mshahara wako, na hapo ulikuwa na mipangilio yako.
Something bad has happened and you are waiting for your money and you had your own plans. Confusion will come and you will feel happy helping people at home.
Kuchanganyikiwa kutakuja na utasikia umefurahia sana kuwasaidia kule nyumbani.
And now you will never buy what you are intending to buy.
Kwa hivyo hautanunua kile ambacho ulikuwa umekipangia kukinunua.
It means you are operating under satanic door.
Kumaanisha kwamba unatumika chini ya lango ambalo ni baya.
That's why it brings confusion in your plans.
Ndio maana inaleta kuchanganyikiwa katika mipango yako.
These are in introduction.
Hii tu ni utangulizi.
So you are happy whenever you get money.
Unafurahi wakati ambapo unapata pesa.
You tell your parent, God was good when you called, I was going to get money.
Unaambia tu mzazi wako, Mungu ni mwema, maana ukipiga tu simu nilikuwa napata pesa.
And I hope that money has assisted you well.
Na naamini ya kwamba hiyo pesa imekusaidia vizuri.
And in Nairobi, you feel happy you have helped the people at home with sickness.
Na huku mjini umefurahi sana, umesaidia watu pesa ya kupeleka hospitalini.
Don't you know you are operating under satanic doors?
Je, unajua unatumika chini ya lango ambalo na kila shetani?
That one is not godly door.
Hilo si lango la kimungu.
Because after spending that money, you will not have peace.
Kwa sababu baada ya kutumia hizo pesa utakuwa na amani.
It means you are under that door.
Inamaanisha kwamba uko chini ya hilo lango.
Those are types of doors we are operating in.
Hizo ndizo aina ya malango ambalo tunatumika ndani.
Church, is a time to understand how we operate.
Kanisa ni wakati ambapo inafaa uelewe vile ambavyo unatumika.
We need to know the doors that we are using.
Inafaa tuelewe zile malango ambazo tunazitumia.
You need to know the door you need to access.
Unafaa uelewe lile lango ambalo unafaa utumie.
And you need to know the doors that you need to stay away from.
Unafaa ujue ile lango ambalo unafaa ukae mbali nalo.
Even if you pray, so long as you are in that door, things will not work well with you.
Hata kama unaomba, kama tuko kwa hilo lango, mambo hayatafanyika vizuri na wewe.
Even tithe you will never pay.
Hata fungu la 10 hautalipa.
Even paying school fees for your child, you will not pay.
Hata karo ya mtoto wako hautalipa.
You will say, better let me help at home and tomorrow I'll talk to the teacher.
Unasema ya kwamba acha nisaidie nyumbani, kesho nitaongelesha mwalimu.
You are operating under satanic door.
Unatumika katika lango la kishetani.
And here you are praying.
Na hapa unaomba sana.
You are a demonic customer.
Wewe ni mteja wa kishetani.
Wait, those are three doors.
Hizo ni lango tatu.
Those are three doors.
Malango matatu.
You need to understand which door are you accessing.
Inafaa uelewe lango gani ambalo unatumia.
Why? Are we sick?
Tumegonjeka?
Mnalala? Mnalala? Kuna watu huko? Nauliza. Yeah. Do you understand your door now?
Unaelewa lango lako sasa?
Among the three doors, where do you operate?
Hayo malango matatu wewe unatumika wapi?
Physical door,
Lango la kimwili,
spiritual door,
ama lango la kiroho,
and satanic door.
ama lango la kishetani.
In those three doors, can you choose A, B, or C?
Hizo malango matatu. Amua moja, mbili ama tatu.
So I'm trying to assist you.
Anajaribu kukusaidia
Before we access the door that I'm teaching,
kabla upitie lile lango ambalo anafunza.
I want you to understand types of doors that you are accessing.
Anataka uelewe aina ya malango ambayo unatumia.
So many Christians are going through satanic door always.
Wakristo wengi wanapitia malango ya kishetani mara mingi,
And they don't know the doors they are accessing.
na hawajui malango ambayo wanayapitia.
They are going through satanic doors always.
Wanapita malango ya kishetani kila wakati
And they are happy.
na wanafurahia.
Church, when you are here
Kanisa, wakati ambapo uko mahala hapa,
and something bad happens, immediately you get your money.
wakati ambapo unapata pesa zako, jambo mbaya linatendeka
And you are happy it happened while you have the money.
na unafurahia kwamba imefanyika tu wakati niko na pesa.
And you feel good, you spend your money over that thing immediately.
Na unasikia vizuri ya kwamba umetumia hizo pesa kwa hilo jambo mara hiyo hiyo.
My friend, you are operating under a dangerous zone.
Wewe unatumika katika lango ambalo ni mbaya sana.
It leaves you without food in your house.
Inakuacha bila chakula kwa nyumba yako.
It leaves you without rent in your house.
Inakuacha bila malipo ya nyumba mahali ambapo unaishi.
And after using, you have no peace of mind.
Baada ya kutumia hauna amani katika mawazo yako.
You can never operate under satanic door and you get peace.
Hauwezi tumia katika malango ambayo ni kishetani na upate amani.
Troubles will surround you always.
Matatizo yatakuzunguka kila wakati.
It means you are operating under a wrong door.
Inamaanisha kwamba unatumika katika lango ambalo si nzuri.
I have nothing with physical doors.
Ana mambo yote na ile malango ambayo ni ya kimwili.
Me, I have a problem with people who operate under satanic doors.
Hakuna shida na wale watu ambao wanapitia lango ambalo ni la kishetani.
We need to pray God to help us.
Nafaa tuombe Mungu atusaidie.
So when you are here,
Wakati ambapo uko mahala hapa,
you spend all 1 year putting your money in chama.
unatumika mwaka mzima, unaweka pesa zako kule kwenye vikundi.
And the day you are going to receive,
Mahali ambapo unaenda kupokea hiyo siku,
you hear people at home are planning something.
unaenda tu unasikia nyumbani wanapanga jambo fulani,
And they tell you without consulting you.
wanakwambia bila kukuuliza.
They tell you that we have planned and we need you that money.
Anasema ya kwamba tumepanga na tunahitaji pesa.
Just know there is a satanic door open.
Jua tu kuna lango la kishetani limefunguliwa na unatumika ndani.
And you are operating under it. So even if you complain, why are they planning without my knowledge?
Hata kama utalalamika, kwa nini wanapanga Mimi kujua.
It is because you are operating under that door.
Ni kwa sababu unatumika katika hilo lango.
Wololo maiye. Kwani mnafanyikanga hivyo watu? Alafu nasema Mungu ni mzuri. Mungu hayuko. Hakuna Mungu. Ukishatuma unabaki umefurahi, ukishatuma unabaki kuhangaika. Si unamalizanga hapo unaenda unakopa. Which door are you operating from?
Lango gani ambalo unatumika?
So if it is God,
Kwa hivyo wakati ambapo imeenda,
why are you going to M-Shwari if it is God?
wewe unaenda kwa M-Shwari.
Fuliza.
Unafuliza sasa.
Ah, ndio Wakristo. But you guys, you are good.
Lakini nyinyi ni wazuri.
You use godly doors.
Unatumia malango ambayo ni ya kimungu.
When you get your money, you sit down.
Unapopata pesa zako, unakaa chini, unapata fungu lako,
You take your tithe. You take your rent.
unatoa mahali pa kuishi,
You are separate your food.
unaweka ya chakula kando.
And the remaining now you can do it with what you want.
Wakati ambapo zile zimebaki una save ama unafanya chochote kile.
I hope you are doing that way.
Anaamini ya kwamba unafanya hivyo.
If you want to know you're operating under satanic door,
Nataka kujua unatumika katika lango ambalo la kishetani.
you will do all your plans without taking out your tithe.
Utafanya mambo yote usahau tithe.
You will remember tithe after spending all the money.
Utafanya mambo yote ukumbuke fungu la kumi baada ya kumaliza kila kitu.
It means you are in that door.
Namaanisha kwamba uko katika hilo lango.
And you are inside.
Na uko ndani ndani ndani.
You are bound inside.
Umefungiwa kule ndani.
And that's why even if you don't give tithe, you don't give offering, you don't care, you are happy.
Ndio maana hata hujalishwi, hautatoa fungu, hautatoa sadaka, wewe uko sawa.
You know, if you fail to give God whatever belongs to him and you feel happy, it means there is a door you are operating in.
Unapokosa kupatia Mungu kile ambacho kinamfaa, inamaanisha kwamba kuna lango unatumika ndani.
I don't know why am I sticking there.
Hajui kwa nini anabakia pale.
I have not touched the sermon.
Hajaguza mahubiri.
But I'm sticking at the doors.
Lakini anakwama pale kwenye lango.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
I say, may the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Don't be happy when you get money and you hear a phone call, sick person is at home.
Usifurahie unapata pesa na unapata simu mtu ni mgonjwa kule nyumbani.
It's a high time you rise and tell God, I'll never use this door.
Wakati mkubwa wa kusema kwamba unainuka na kusema sitatumia hili lango tena.
I'm coming out of this door.
Ninatoka kwenye hili lango.
You need to know how to pray about it.
Nafaa ujue kile ambacho unafaa kuomba kuhusu hilo.
It does not mean when you come to church you can't operate under satanic door.
Ama umaanisha kama unapokuja kanisani huwezi tumika katika lango la kishetani.
You can come to church, but you have your door.
Unaweza kuja kanisani lakini uko na lango lako la kutumika ndani.
Even when we stay here, you cannot access a door of faith
Hata wakati umekaa hapa huwezi hata pata lango la imani.
because you have been locked in satanic door.
Kwa sababu umefungiwa katika lango la kishetani.
You cannot have that faith to come out of it.
Hauwezi kuwa na ile amani ya kutoka kule ndani.
You still remain bound in that door.
Bado umefungiwa pale kwenye ile lango.
You cannot do your project.
Hauwezi fanya vitu zako.
Every time you prepare to do something,
Wakati wapanga kufanya jambo fulani, kitu kingine kinatokea.
something else happens. It diverts your finances.
Inabadilisha pesa zako mahali pengine.
You find yourself confused and you use that money.
Unapata umechanganyikiwa, unatumia hizo pesa kwa njia ambazo
And you don't feel any pain.
na utasikia vibaya.
After finishing, now you come back to your project.
Baada ya kumaliza, narudi pale katika mipangilio yako, inakuhusu sana.
It bothers you so much. You cannot sleep because of that project.
Hauwezi lala kwa sababu ya ile mpango ulikuwa nayo.
What is happening?
Kile ambacho kinatendeka
It is because the door you are operating from,
ni kwa sababu ile lango ambalo unatumika ndani,
you access the wrong door.
ulitumia lango ambalo ni mbaya.
Hey. Sasa jirani uko hapa? Ama ni kulala? Eh? I feel I can reach there.
Na hisia kwamba afike pale.
The sermon I was to preach today, I'll preach next Sunday.
Mahubiri ambayo alikuwa hubiri leo atahubiri Jumapili ijayo.
Because in fact, I'm not done with the introduction.
Hajamaliza na utangulizi.
But I need to reach there so that next Sunday I continue.
Anaomba afike pale ili Jumapili ijayo aendelee pale.
I want you to sit down and think about those doors.
Anataka ukae chini na ufikirie kuhusu hizo lango.
Every time you come to your income, sit down and think about the door you are operating from.
Unapokuja katika mshahara wako, jua lile lango ambalo unatumika ndani.
Maybe you access the wrong door and you are not aware.
Labda unatumika katika lango mbaya na haujui.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
I say, may the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Some of us, we have some projects we are doing.
Wengine wetu tuna mipangilio ambayo tunazifanya
They have stuck for so long.
na zimesimama kwa muda mrefu.
The only thing you need to do, break that door, come out of that door, go and access godly door,
Kile ambacho unafaa ufanye, vunja lile lango, toka katika lile lango, enda utafute lango la kimungu na utafanya katika kile ambacho unakifanya.
and you will succeed in what you are doing. You cannot access godly door until you break satanic door.
Hauwezi pitia lango la kimungu, lazima uvunje lango la kishetani
For you to come out of one door,
ili utoke katika lango moja.
you need to let another door out.
Lazima uhakikishe ile lango lingine umelivunja, umepita.
You will succeed in what you are doing.
Utafanikiwa kwa kile ambacho unakifanya.
I know maybe some of us will not love this gospel today.
Anajua kwamba wengine wetu tutapenda hii injili leo,
But it is an eye opener.
lakini ni kufunguliwa macho.
It is an eye opener.
Inafungua macho yetu.
It is an eye opener.
Imefungua macho yetu.
Do you know when you want to know you operate under this door?
Unataka kujua kama unatumika katika ile lango.
You can give people your money.
Unaweza patia watu pesa zako.
You can help people your money.
Unaweza saidia watu pesa zako.
To chama, you can give your money.
Unaweza peana pesa zako kwenye vikundi.
When it reaches your turn, you don't receive it back.
Lakini inafika wakati wako, hautapewa hizo pesa zako.
You went zero in that chama.
Umeenda hivyo katika hiyo kikundi.
You remain disturbed and no peace.
Unabaki kama umechanganyikiwa na hauna amani.
Is the door you are using.
Hiyo ni lango ambalo unatumia.
It is not a godly door.
Hilo sio lango la kimungu.
You are bound in that door.
Umefungwa kwa hilo lango.
It is my prayer.
Ni maombi ya kwamba uvunje hiyo lango.
You break that satanic door. I say you break that satanic door.
Vunje hilo lango la kishetani.
Every part of those doors, you need to bring them down.
Kila lango inafaa urudishe chini.
And come out of that door.
Na utoke katika lile lango.
And enter into the right door.
Na uingie katika lango ambalo ni nzuri.
A door of peace.
Lango ambalo liko na amani.
A door of blessing.
Lango ambalo liko na baraka.
That is the right door.
Hilo ndilo lango la kweli.
And that's why I say you pray to God to give you a spiritual understanding of doors.
Kwa maana unaomba ya kwamba Mungu akupatie kuelewa kwa kiroho kuhusu malango.
Because some of you, even I can pray for you,
Wengine wenyu wanaweza waombea,
but you operate under satanic door.
lakini unatumia katika lango ambalo la kishetani.
And yet you don't understand the door you are operating from.
Na uelewi ile lango ambalo unatumika ndani.
It's better now you understand.
Ni vizuri uelewe kabla ya kuomba.
Before you pray, look at the doors you are using.
Angalia lango ambalo unatumia.
Look at the signs that are happening.
Angalia mambo ambayo yanatendeka.
I have given you very little examples.
Amekupa mifano midogo midogo.
Satanic door can torture your life.
Malango ya kishetani yanaweza tesa maisha yako.
Even simplest things, satanic door will torture you.
Hata tudogo, vitu tudogo ambazo ni ndogo ndogo, hilo lango linaweza likakutesa.
Those doors are bad.
Halo, hiyo malango ni mbaya.
Have you ever sat down and got and thought of buying something and you went and buy?
Ushaika chini ukapanga kununua kitu ambacho na ukaenda ukalinunua.
Maybe food.
Labda chakula.
You buy food.
Na ukanunua chakula.
You bring it in the house.
Na ukaleta kwenye nyumba.
And then you sit again.
Na ukakaa chini tena.
And you ask yourself, why did I buy this?
Na ukajiuliza tena, kwa nini nilinunua hii?
I have much food in the house.
Na niko na chakula nyingi kwa nyumba.
What happened?
Nini ilifanyika?
Whom can I give now?
Sasa nitapatia nani?
It's confusion.
Yaani unachanganyikiwa.
If you want to bless somebody, you purpose to go and buy and bless somebody.
Unapotaka kubariki mtu unaenda unanunua na unampelekea.
Are we the culprit?
Je, sisi ni watumwa pale?
Are we the culprit there?
Sisi ni wateja pale?
Do Do you walk with money without having any plan?
Unatembea na pesa bila mpangilio?
You just go with it.
Unaenda tu nayo.
You can take 2,000 and then you go to town and you come back home in the evening.
Unachukua tu 2,000. Unaenda tu kule mjini. Unarudi nyumbani jioni.
If you look at what you have used that money, you cannot count.
Ukiangalia kile ambacho umetumia na hizo pesa, hauwezi hesabu.
You don't know how you spent the money.
Haujui vile ambavyo ulitumia hizo pesa.
It is the door that you are using.
Ni lango ambalo unatumia.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
I say, may the Lord help us.
Mungu atusaidie.
We are not going to operate under that door.
Hatuendi kutumika katika hilo lango tena.
We are not going to access again that door.
Hatuendi kwenda kutumia hilo lango tena.
We are looking for the right door.
Tunatafuta lango ambalo ni nzuri.
The right door is Jesus Christ himself.
Lango ni nzuri ni Yesu mwenyewe.
The godly door that brings blessing.
Lango la kimungu ambalo linaleta baraka.
You know, you can work 3-4 months.
Wakati mwingine unaweza fanya kazi miezi 4.
If somebody asks you, for the last 3 months, yes, you have been getting salary.
Mtu akikuuliza miezi 3 ambazo zimepita, ndio umekuwa ukipata mshahara wako,
Can you tell me the tangible thing you have done?
hebu niambie kile kitu ambacho umefanya tu kinaweza onekana.
You will say, I have done nothing.
Nasema ya kwamba sijafanya chochote.
And you will testify, I don't know how I spend my money.
Na utatoa ushuhuda useme sijui vile ambavyo natumianga pesa yangu.
Why?
Kwa nini?
You access the wrong door.
Unatumia lango ambalo ni mbaya.
That's why you cannot say you have done anything.
Ndio maana huwezi kusema umefanya chochote.
Even a one bob, you can't sit with one bob in the pocket.
Hata shilingi moja huwezi kaa nayo utulie.
When the money is in your house, you cannot stay in your house.
Kama pesa ziko kwa nyumba yako huwezi kaa kwa nyumba utulie.
You will plan for movement.
Utapanga kwenda.
You know, some of us immediately we see money, we plan going home.
Unajua wakati ambapo wengine tunaona pesa tunapanga tu kwenda nyumbani.
But you have nothing you are going to do at home.
Lakini hakuna chochote ambacho unaenda kukifanya kule nyumbani.
You just go and come back.
Unaenda tu na kurudi.
When you come back, you are broke.
Wakati ambapo unarudi hauna chochote.
But there is something important you did at home, nothing.
Kitu ambacho ni cha maana umefanya nyumbani hakuna.
And when you are back in Nairobi, you ask yourself,
Unaporudi nyumbani mjini, najiuliza, na nilikuwa naenda nyumbani kufanya nini?
what did I go to do home? I don't know why did I go home.
Na sijui kwa nini nilienda nyumbani.
Where was my mind?
Na akili zangu zilikuwa wapi?
No, your mind was right.
Mawazo yako yalikuwa vizuri.
Under the door that you are operating in.
Chini ya lango ambalo unatumika ndani.
That introduction is better.
Hiyo utangulizi imekutosha.
And it is enough for you.
Imekutosha kwako.
Just rise up on your feet and say something to God.
Inuka kwa miguu yako. Na useme jambo mbele za Mungu.
Now you understand some doors.
Sasa unaelewa malango.